Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Maana sisi tuko katika mtiririko wa ibada mpaka tunaondoka katika ulimwengu huu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waabudu rabbaka hata yaatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufikie yakini. Yakini inayozungumzwa hapa ni mauti. Kwa hiyo mtu asije akafika pahala akawa anafanya likizo ndani ya kuabudu, akawa anafanya mapumziko. Ikiwa mapumziko basi pia yawe ya kiibada, sio yale nimechoka nijipumzikie we, nimeswali miaka mingi, hebu nipumzike we. Hayo siyo mapumziko yanotakiwa. Mapumziko yawe ibada. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepumzika? Vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alidumu na ibada? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mpaka yatufikie mauti, sisi tumo katika mtiririko wa ibada. Mauti yake mtu yawe ibada. Yale mauti yanakuja kwa mtiririko wa ibada ili Mwenyezi Mungu aridhie. Halafu aite nafsi, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi inaitwa kijina lile lile, jina lake ni lile lile, kwa jina lile lile nafsi. Allahu akbar. Watu wana majina mengi, kila mmoja kaitwa jina lake, lakini kwa vile nafsi imemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inaitwa ewe nafsi. Ewe nafsi, wewe nafsi ambayo una kitulivu, umetulia kwa ajili ya Mola wako, rejea kwa Mola wako. Akiwa amekuridhia na wewe nafsi umeridhika, ingia katika waja wangu wema, halafu ingia ndani ya pepo yangu, kwa sababu ndani ya pepo kuna waja wema. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataja waja wema. Na waja wema wanakuwa nani? Ni waja wa Mwenyezi Mungu. Fadkhuli fi ibadi, ibadi maana yake ndo waja wa Mungu hao. Lakini tukiweko duniani tunasema sote sie watu wa Mungu. Mungu kashakataa, wengine si wa kwake. Walevi si wa Mungu, washirikina si wa Mungu, mpaka warejee kwa Mungu ndo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa ni waja wangu. Kwa hiyo mlevi hata akisema alhamdulillah kwamba ndo anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo si kweli, ni neno la uongo. Anajigambagamba. Na mshirikina vile vile, na mzinifu vile vile, mla riba vile vile, na wengineo mbali mbali wenye kumkera Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kumkera yeye. Tunaona hali hiyo. Mwenyezi Mungu anawaja wachache kidogo. Yawezekana wafuasi wa chama wakawa wengi kuliko katika mji, wafuasi wa chama cha mpira, chama cha siasa kwenye mji wanaweza kuwa wengi kuliko waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa qalilin min ibadi ya shakur, kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache. Ukipiga mziki utawaona kundi la watu linapokuja, angalia wewe. Na ikisoma adhana vile vile Mnadi wa adhana, unaona kundi la watu linakuja msikitini, lakini bado Mwenyezi Mungu anasema haijatosha kuwa ni dalili kila alojaa ndani ya msikiti kwamba ni mpenzi wa Mungu. Na kila aloingia msikitini akajaa tele, watu wakajaa msikitini, wakawa hao eti wote hao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Si kama haiwezekani, inawezekana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hisabu bado ni kidogo ya wale ambao wenye kumtii Mwenyezi Mungu kisawasawa, hisabu yake haiwi kubwa sana. Si kama Mwenyezi Mungu hapendelei watu wawe wengi, lakini kuna kazi ukajikubalisha wewe na mimi tukawa watu wa Mungu. Wengi wao wanachanganyisha thumma amanu thumma kafaru, thumma amanu thumma kafaru, mara wanaamini mara wanakufuru.